Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni fursa na muda adhimu kuweza kukutana nawe tena katika kipindi chetu Maisha ya Akhera, tunapofunzana, kuelezana na kushauriana katika masala yanayohusu akhera yako. Mie nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio zetu tupo naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin ili aweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na zile sifa alizozigusia za Dajjal. Sheikh, salamu alaikum, karibu.
Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nimekaribia.
Naam, uliweza kutupatia sifa kubwa kwamba ya Dajjal ni kusema uongo.
Naam.
Pengine tufafanulie zaidi kuhusiana na maumbile yake. Hebu tueleze mfano, mtu akija akimwona atamjuaje huyu ni Dajjal?
Naam. Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitueleza sifa zake za kimaumbile, vile alivyo, mwili wake, rangi yake, nywele yake, na zote zimepokea ahadith sahiha. Katika sifa kubwa Dajjal aliyokuwa nayo ni sifa ya uongo, na hii ni sifa ya kitabia inajulikana kama sifa as-sifatu al-khuluqiyya, kitabia. Ama sifatu al-khalqiyya, sifa kimaumbile, vile alivyoumbika, kuna ahadith tofauti tofauti, tukizikusanya pamoja tutajua sifa zake vile ilivyo.
Naam.
Tuanze na mwili wake. Dajjal ni mtu mpana sana, kubwa kimwili, mpana. Kwa ushahidi wa hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, bainama ana naimun raituni atufu bil Kaaba, asema nilioteshwa katika ndoto, na katika ndoto nikaota kwamba natufu katika Kaaba. Katika hali ya kutufu katika Kaaba, baadaye akaoneshwa vitu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Hadith sahih. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, qala fa idha rajulun ahmarun jasim, nikamwona mtu mkubwa mpana, bonge la mtu. Kisha katika sifa yake kwamba ni mwekundu katika rangi yake. Qultu man hadha, baadaye nikamuuliza malaika, man hadha, huyu nani? Qalu hadha ad-Dajjal, huyu ni ad-Dajjal. Na kuna sahabi mmoja aliyewahi kumwona Masihi ad-Dajjal, na katika sifa aliyotaja ni kwamba nilipomwona, fa idha fihi a'dhamu insanin ra'aynahu qat khalqan, asema sijawahi kuona mfano wake duniani kwa macho yangu, mtu alivyokuwa mpana na mkubwa namna hiyo. Kwa hivyo katika sifa ambayo ulama wametaja kupitia ahadithi hizi mbili ni kwamba katika sifa zake si mtu mwembamba, ni mtu mwenye mwili mpana ambaye ana mwili mkubwa.
Kwa hiyo sahaba alivyomwona ilikuwa kwa macho yake au pia alimwona kwa ndoto?
Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuona kwa ndoto, ama sahaba alimuona kwa macho yake, na inshallah labda katika sehemu ya pili tutafafanua zaidi kisa cha huyu sahaba alikutana na Masihi Dajjal.
Naam. Naam.
Katika sifa nyingine aliyokuwa nayo ni kwamba katika maumbile yake, kando na kuwa mpana, kadhalika ni mtu mfupi, si mrefu. Sasa kawaida mtu akiwa mpana, mtu asema tulishtuka, lakini kadhalika alikuwa ni mtu mfupi, hakuwa mrefu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith ya Ubada ibn Samit, akasema sallallahu alayhi wasallam, inni qad haddathtukum an ad-Dajjal, mimi nimeeleza mengi juu ya Dajjal. Inna masiha ad-Dajjal rajulun qasir, Masiha ad-Dajjal ni mtu mfupi. Sasa kabla hatujaendelea kutaja sifa zake, nataka waumini wafahamu ya kwamba huyu si kiumbe tofauti na sisi, ni mwanadamu, na hakuna fitna kubwa aliyeumba Mwenyezi Mungu kama fitna ya huyu kiumbe Masihi Dajjal, na ni mwanadamu kama sisi. Na huyu Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kuleta fitna, atadhihiri kama mtu mwema, mtu mcha Mungu, kisha baadaye atadai kwamba yeye ni mtume, kisha baadaye atadai kwamba yeye ndo Mungu. Na hizi zote zitafuatana moja baada ya nyingine.
Naam.
Na katika sifa zake, kando na upana mwili wake na ufupi alikuwa naye, sifa nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam ataja ni kwamba huyu Dajjal ni mtu mfupi na ni mtu ambaye pia ni barobaro, si mtu mzima. Innahu shab. Sifa ya tatu ni mtu mpana, Ni mtu mfupi, kadhalika si mtu mzee aliyezeeka,
Ni mtu wa makamu.
mtu wa makamu, barobaro na nguvu zake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kueleza juu ya Dajjal, wakasema innahu shabun qatat, huu ni kijana barobaro, shababu, yani ni mtu hajafika miaka 60, ama mtu ukiangalia nywele zake si nywele nyeupe zote, ni mtu ambaye bado ni barobaro na nguvu zake, yaweza kukimbia akajihudumia. Hii ni sifa tatu ambayo ulama wametaja kupitia hadithi hii. Hadithi nyingine tumeeleza saizi ya mwili wake, tumeeleza urefu wake, tumeeleza umri wake. Sasa tuje katika rangi yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipooneshwa Masihi Dajjal katika ndoto akasema, fa idha rajulun ahmaru jasim, ni mtu rangi yake mwekundu. Mwekundu bimaana si mtu mweusi wala si mtu mweupe. Saa zingine kuna watu hupata kama maji ya kunde hivi, au saa zingine wakawa ni wenye weupe lakini wanakuwa wekundu haraka kwa sababu ya jua, kama rangi. Saa zingine watu wazungu ukiwaona, unaona mtu akipigwa na jua kidogo kwa mwekundu.
Naam.
Sasa sijafahamu mpaka sasa, je, mwekundu akusudia kama maji ya kunde vile maroon, ama ni mtu kama vile alivyokuwa mzungu anapopigwa na jua huwa mwekundu? Mpaka sasa mimi sijafahamu, lakini kitu tunajua kwamba si mtu mweusi wala si mtu mweupe, ana uwekundu katika rangi yake.
Naam.
Kwa hivyo tushajua saizi ya mwili wake, tushajua kadhalika urefu wake, na tushajua umri wake, si mtu mzima, kadhalika tumejua rangi yake.
Naam.
Tuje katika macho yake. Tulitaja katika darsa iliyotangulia kwamba moja katika jicho lake halifanyi kazi, mwangaza hamna, nuru ya jicho hamna, haoni, ni chongo. Na kadhalika jicho lililobakia pia lina kasoro. Kwa hivyo kando na kuwa chongo katika jicho moja, kadhalika jicho la pili pia lina upungufu. Lakini hapa pana swali, ni gani ambao haoni kabisa?
Naam.
Ni jicho la kulia, na hili lililobakia la kushoto lina aibu. Kuna hadithi mbili zimekuja kuangazia juu ya macho yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mwanzo moja katika jicho lake halifanyi kazi. Asema sallallahu alaihi wasallam, ad-dajjal mamsuhul ain, jicho moja kama limepanguzwa, lakini hadithi hii haijataja ni jicho gani. Lakini tukienda mbele, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atufafanulia ni jicho gani tukizikusanya hadithi. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, inna Allah ta'ala laysa bi'awar, Mwenyezi Mungu si chongo. Ala wa inna masiha ad-dajjali a'waru al-ain al-yumna, huyu masiha ad-dajjal ni chongo katika jicho lake la kulia. Kwa hivyo jicho la kulia haoni, mwangaza na nuru ya macho kuweza kuona vitu hamna. Tuombe Allah tuhifadhie nuru ya macho yetu mpaka kufa kwetu.
Allahumma amin.
Sasa yeye ni kama ni kipofu katika jicho la kulia, haoni kabisa, halina mwangaza. Kwa hivyo tushajua kwamba yeye ni chongo na ni jicho la kulia, upande wa kulia ndo halioni. Kadhalika jicho la kushoto pia lina aibu. Aibu yake ni kwamba aona, lakini kuna upungufu fulani. Ndipo ikakuja hadithi nyingine ikasema, ad-dajjalu a'waru ainu al-yusra, kadhalika Dajjal pia ana upungufu katika jicho lake la kushoto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabainisha katika hadithi hii kwamba pia jicho lake la kushoto lina upungufu. Al-Imam Qadhi ibn Iyadh rahimahullah ameeleza juu ya macho yake, asema kilta ainaihi maiba, macho yake yote mawili yana aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu qala fatakunu al-ainu al-yumna hiya mamsuhati allati dhahaba dhawuha, jicho la upande wa kulia ni jicho ambalo lililofutika, bimaana haina mwangaza, haiwezi kuonea hili jicho. Kadhalika al-ainu al-yusra hiya allati alaiha dhafratun ghalidha, na upande wa kushoto pia kuna upungufu fulani. Katika ile upungufu uliokuwa nayo ni kwamba mwangaza wake umepita kiasi. Saa zingine mtu ikiwa na jicho moja iliyokuwa ni mwenye kuona kupitia jicho moja, itakuwa kama amekodoa jicho lote. Sasa hili attention yake yani kama mtu jicho limetoka, Na kwa sababu jicho hili peke yake ndio lafanya kazi la kushoto, utaona kwamba si macho ya kawaida. Katika mambo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza kadhalika juu ya macho yake ni kwamba katika macho yake imeandikwa neno kafir. Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kama ilivyokuja katika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, ma min nabiyyin illa waqad andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, hakuna mtume ila aliyewakanya watu wake na umma wake kuhusiana na huyu chongo alikuwa muongo, bimaana ni Masihi Dajjal. Ala innahu a'war, jueni mwanzo kwamba huyu ni chongo. Fa inna rabbakum laysa bi'awar, na Mola wenu si chongo. Kwa nini Rasul kila saa yasisitiza kwamba Mola wetu si chongo? Bimaana huyu atadai kwamba yeye ndo Mungu
Aha.
na atakuwa na kipawa fulani, na tutakuja taeleza fitna yake itakuja vipi. Atakuwa na kipawa fulani kuweza kushawishi kwamba fulani ni Mungu, yeye amekuwa ni Mungu kiasi cha kuwa yafanya kazi na majini. Atakuja jini kwa sura ya mamako na babako, ataambia nitakufufulia mamako na babako, utakubali nikiwafufua kwamba mimi ndo Mungu? Kisha watakuja majini wawili kwa sura ya mamako na sura ya babako, watakwambia huyu ndo Mungu, muamini. Sasa wote watafitirika, watakuwa ni wenye kumkubali, kama na atakayekubali basi ashaingia motoni. Sasa Rasul asema atadai kwamba ni Mungu na atakuja na fitna za ajabu, lakini jueni ya kwamba macho yake ina aibu, na Mola wenu mkumbuke kwamba Mola wenu si chongo.
Naam. Na pengine
Sasa kadhalika Rasul sallallahu alaihi wasallam asema maktub baina ainihi kafir, katika jicho lake macho yake imeandikwa neno kafir.
kafir. Na pengine labda tu niulize, ni nani ambaye ataweza kuwa na uwezo wa kuona kwamba jicho lake limeandikwa kafir?
Na hili naam, hizi sifa zote wataona watu, lakini kuona kafir, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu wote wataweza kuisoma.
Okay.
Qala sallallahu alaihi wasallam, maktubun baina ainihi kafir yaqra'uhu kullu mu'minin katibin wa ghairi katib, katika jicho lake limeandikwa neno kafir, na hili neno la kafir aweza kusoma kila mtu, sawaan katika waumini, sawaan awe yajua kusoma na hajui kusoma. Kuna watu wengine hawajui maandishi, sio?
Naam.
Hawajui maandishi ya Kiarabu, labda wajua maandishi ya Kiingereza, hawajui ya Kiarabu, mtu amesilimu mathalan. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba kila mtu atakuwa ni mweza kuweza kuisoma na kujua na kuweza kujua kafara kafir. Sasa hadithi imekuja imeandikwa kaf na fa na ra, kafara, na hadithi ya pili imekuja kwamba imeandikwa kafir, lakini yote ni maana moja. Kwa hivyo katika sifa ya macho yake tunaona kwamba haonei kupitia upande wa kulia, upande wa kushoto una kasoro. Kadhalika imeandikwa kafir katika macho yake, na kila muumini anaweza kuisoma neno hilo, sawa na awe yajua kusoma na hajui kusoma, wote wanajua.
Naam.
Na usishangae mtu hajui kusoma lakini yajua. Mathalan, kuna vitu mtu akiona atafahamu hata kama hajaenda shule. Kuna wangapi ambao hawajaenda shule lakini wakiona alama ya M-Pesa wanajua hapa kuna M-Pesa. Sijui kama umefahamu.
Naam.
Ajua hapa kuna duka la M-Pesa, naweza ku withdraw, naweza kurudi, japokuwa hajaenda shule.
Kuna watu hesabu hawajui, lakini za pesa wanazijua.
Wanazifahamu. Kadhalika za pesa, hajui hisabu 100, 200, lakini ukionyesha 1000 nini yajua, wanajua kwa ile picha. Kwa hivyo usishangae Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema Muislamu anayejua kusoma na asiyejua kusoma wote watafahamu kwamba hili neno ni kafir. Kadhalika katika sifa za nywele zake, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza juu yake kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, qala fa idha rajulun jasimun ahmar ja'du ar-ra's a'waru al-ain, asema nilipomwona alipooteshwa juu ya Masihi Dajjal, alimwona kwamba ni mtu mpana katika mwili wake, mwekundu katika rangi yake, ja'du ar-ra'si, na nywele yake yamesokotana. Saa zingine kuna watu nywele zao kama ni laini huwa ni singa yanamwaika, kama vile Wahindi nywele zao humwaika, na kuna wengine nywele zao ni singa lakini zimesokotana, curled hair. Sasa huyu hajapaka mafuta, hajapaka lolote, tayari zimesokotana. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba katika sifa za nywele zake, katika kichwa chake ukiangalia nywele zake ziko curled, zimesokotana. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo ulama wametaja kupitia ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika katika maumbile yake ambayo ulama wametaja kupitia ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba miguu yake kamba ziko mbali akitembea.
Naam.
Kawaida watu hutembea sawa, lakini kuna watu wengine hutembea matege, miguu yao yakawa imeingiana, akitembea mguu mmoja juu ya lingine, na kuna wengine kamba zimeachana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema inna masihi dajjal rajulun qasirun afhaj, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam inna masiha dajjal rajulun qasirun afhaj, ni mtu mfupi. Afhaj bimaana miguu yake ameachana. Ahfaj, ulama wanasema huwa alladhi idha masha ba'ada baina rijlaini kalmukhtatin fahuwa min jumlati uyubi. Al-afhaj ni mtu ambaye anayetembea afanya bidii miguu yake na mapaja yake yasigusane, kana kwamba mtu aliyefanywa tahara, aliyetairiwa. Utaona mtu akitembea miguu yake yapeleka mbali mbali. Sasa hii ni katika jumla ya aibu yake katika maumbile yake aliyokuwa nayo, ni kwamba anapotembea ahakikisha mapaja yake zisigusane na miguu yake apeleka mbali mbali, ili hali ye hajakuwa ni mwenye kufanya tahara wala nini wala kutairiwa, lakini hali yake akitembea iko hivyo.
Mbali mbali.
Naam.
Shukran jazila kwa ufafanuzi huo wa sifa za kimaumbile kwa huyu Dajjal. Tutarudi baada ya mapumziko ili kuweza kueleza zaidi kuhusiana na sifa hizi ambazo zipo kadhaa. Shekhe atatupatia ufafanuzi zaidi, kwa hiyo usiende mbali, unatizama Maisha ya Akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera, ambapo tunaweza kujuzana, kuelimika, kufahamu na kuweza kujua jinsi ya kutarajia maisha ya akhera. Tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamal. Ulikuwa umeweza kugusia gusia kidogo kuhusiana na zile sifa za huyu Dajjal.
Naam.
Sema kuwa ni mfupi, ana rangi nyekundu, nywele zake ni za kuungaunga, ni kama koto vile.
Naam. Naam. Naam.
Pengine utupatie ufafanuzi zaidi katika zile hadithi zilizopokelewa, na pia uligusia kwamba umri wake ni wa makamu.
Naam.
Naam, fadhal.
Katika sifa ambazo ulama wametaja ni kwamba nywele yake imerudi nyuma kidogo na kamba kiara inamwanzia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa amma masihu ad-dalala fa innahu a'waru al-ain ajla jabha. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu masihi dalala mwenye kupoteza watu, fa innahu a'waru al-ain, ni chongo katika jicho moja. Maana ajla jabha, ulama wanasema khafifu sha'ri lihyati min as-sudghain, yani madevu yake ni nyele si zile nyingi, hafifu, nyele ambazo zahesabika. Wa huwa alladhi inhasara ash-sha'r an jabhati, na ni mtu ambaye nyele yake imesonga nyuma kidogo, kamba ikiara inamwanzia. Katika sifa ambayo ulama wametaja juu ya huyu Masihi Dajjal ni kwamba kando la miguu yake kuwa mbali na nywele yake kurudi nyuma kusonga, kamba ikiara inamwanzia, kadhalika ni kamba kidogo amepinda katika mgongo, akitembea utaona ni mtu atembea na yuinama inama. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, amma masihu ad-dalala fa innahu a'waru al-ain ajla jabha fihi dafa. Dafa, ulama wanasema fihi inhina, ni mtu kamba akitembea utafikiri yuinama hivi. Kwa hivyo katika maumbile
Kana kwamba pengine ana kibiongo kidogo.
kana kwamba akiona mwenye kutembea utafikiri kamba mtu yuangalia chini, kamba yosoma kitu, lakini ndo maumbile yake akitembea, hawezi kuweka mgongo wake straight hivi. Sasa katika hizi sifa ndizo ulama wametaja na ni nyingi, lakini naona hizi ndio sifa muhimu kupitia ushahidi wa ahadith alizotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jumla, tukirudia tena, ni mtu ambaye sifa kubwa imetajwa juu yake katika maumbile yake ni macho yake ni chongo, jicho la pili lina aibu, Na zaidi ni kwamba imeandikwa kafir. Hayo ni macho yake. Urefu wake ni kwamba ni mtu mfupi. Kadhalika mwili wake ni mtu ambaye ni mpana. Rangi yake ni mtu mwekundu. Akitembea miguu yameachana, mgongo wake ni kama umeinama. Na hizi ndo sifa ambazo ulama wametaja mengi juu yake. Nafikiri hizo ni ishara tosha inshallah.
Naam, huenda kuna mtu akajiuliza huyu Masihi Dajjal kweli yupo?
Kuna mtu alikuwa akiishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahabu walikuwa wakishuku kwamba huyu alikuja Madina ni Masihi Dajjal Ibn Sayyad. Kwa nini masahabu walishuku kwamba huyu ndo Masihi Dajjal? Lakini kuna mtu mmoja alimuona kwa uhakika vile alivyo, naye si mwingine ni Tamim ad-Dari. Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu arda ni sahabi ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alijileta akasilimu, na alikuwa ni katika Waarabu, lakini walikuwa katika Waarabu Nasara ambao ni Wakristo. Yeye aliwahi kukutana na Masihi Dajjal. Kwa ushahidi wa hadithi wa Fatima binti Qais radhiyallahu anha asema, mimi nilikuwa katika idda baada ya mume wangu kufa. Ilipomalizika idda yangu nikasikia watu wakiitwa msikitini, as-salatu jamia, as-salatu jamia, mwaitwa mwaitwa. Sasa zamani masahaba, kando na wakati wa swala, kama kuna jambo muhimu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ataka kueleza masahaba na si wakati wa swala, walikuwa wakiambia salatu jamia, kama vile watu wanasema tangazo tangazo tangazo. Sasa asema tuliposikia hivyo tukakimbia msikitini, na ikawa pia imefika wakati wa swala.
Naam.
Qala fakharajtu ila almasjid, nikaenda msikitini. Fasallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Fatima asema fakuntu fi safi nisai allati tali dhuhur alqaum, na mwajua kwamba wakati huo ilikuwa hakuna floor ya juu na chini, wanawake waswali nyuma, wanaume waswali mbele. Sasa lakini mimi nilikuwa katika safu ya kwanza ambayo inaokaribia migongo ya masahaba. Asema alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala jalasa ala almimbar wa huwa yadhhak, akasimama akakaa juu ya mimbar akawa yacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia yalzam kullu insani musallah, kila mmoja akae pale alipokaa asitoke. Thumma qala, akasema atadruna lima jama'tukum, mwajua kwa nini nimewaita? Ilikuwa wakati wa swala umefika, lakini akatoa tangazo kwamba nataka kuwaona. Kwa hivyo wale ambao hata hawakuwa na nia kuja kuswali msikitini kama Fatima binti Qais, ikabidi aje kuswali msikitini kwa sababu ya mwito ule kwamba kuna tangazo.
Naam.
Ikawa imeambatana na swala, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaswalisha, akasimama juu ya mimbar akasema, mwajua kwa nini nimewakusanya? Mwajua kwa nini nimewaita? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua zaidi. Akasema inni wallahi ma jama'tukum liraghbatin wala lirahba, mimi sijawaita hapa kwamba kuna khairi nataka kuambia ama kuna shari nataka kuwakataza, lakini kuna tukio limetokezea. Walakin jama'tukum lianna Tamiman ad-Dari kana rajulan nasraniya, Tamim ad-Dari huyu mwamuona hapa alikuwa mtu Mkristo. Fajaa fabayaa wa aslam, alikuja yeye mwenyewe akaja akatangaza Uislamu wake na akajiunga katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Wahadathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhadithukum an al-Masih ad-Dajjal, na amenieleza kisa kilichotokezea juu ya Masihi ad-Dajjal na vile alivyoeleza ni vile nilivyokuwa nikiwaeleza. Qala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema hadathani annahu rakiba fi safinati bahriya ma'a 30 rajulan min lakhm wa judham. Asema huyu amenieleza kwamba walitoka msafara yeye pamoja na watu kutoka kabila mbili hizi za Judham na Lakhm, na walikuwa idadi ya watu 30 wako msafara baharini. Asema falaiba bihim almawju shahran fil bahr, wakapotea ndani ya bahari muda mwezi, Hawajui wako wapi, hawajui wako kulia, wako kushoto, hawajui mashariki, hawajui, yani wamechanganyikiwa, maji yapeleka huku na kule, mwezi mzima wamepotea baharini. Thumma arfa'u ila jaziratin fil bahri hatta maghrib ash-shams, basi mara tu siku moja wakajipata maji mapeleka na wakajipata wamefika katika ufuoni. Walipofika katika hiyo kisiwa, asema qala, tulipofika pale, fajalasu fi aqrabu safinati fadakhalu aljazira, wakaingia katika hiyo kisiwa. Falaqiyathum dabatun ahlabun kathiru sha'r, wakakutana na mnyama ambaye alikuwa na nywele nyingi, amefunikwa na nywele, amezungukwa na sifa yake ni kwamba la yadruna ma qabluhu min duburi, hata hawajui mdomo iko wapi na sehemu ya nyuma ya kuweza kutoa kinyesi ni wapi, yani namna alivyofunikwa na nywele. Asema yule, faqalu wailaka ma ant, wakaanza kusema we, huu kiumbe aina gani? Mtu hatumwelewi vile alivyo nywele yake na vile alivyofunikwa. Akasema ana aljassasa. Akasema wama aljassasa, jassasa ni nani? Kiumbe aina gani? Hatufahamu. Akamwambia ayuha alqaum, hebu sikizeni nyinyi watu, intaliqu ila hadha arrajul fi dir, hebu nyinyi twendeni, twendeni, wacheni maswali mingi, twendeni, kuna mtu yasubiri huko ndani. Asema fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, ana hamu sana juu ya habari zenu. Qala lamma samat lana rajulan fariqna minha an takuna shaytana, asema alipoambia kwamba kuna mwanadamu wenzetu tuliogopa huwa sija kawa shetani, tukamkimbia tukamwendea huyo mtu. Asema tulipofika pale kumwahi huyo mtu tukaona cha kustaajabisha. Qala fantalaqna siraan hatta dakhalna ad-dir, tukatoka mbio mpaka tukaingia katika kiko kijiji. Tulipoingia pale, fa idha fihi a'dhamu insanun ra'aynahu qattu khalqan, asema hatujawahi kuona kiumbe mkubwa aliyekuwa mpana mfano wake, wa ashadduhu withaqan, na mtu aliyefungwa fungwa kwa mikufu mfano wake. Majmu'atu yadayhi ila unuqihi ma baina rukbatayhi ila ka'bayhi bilhadid, mikono yake amefungwa kwa shingo na imefungwa pamoja na miguu yake, amekusanywa amekunjwa hivi. Na huyu mtu alivyokuwa amekunjwa hivyo, wasema na amefungwa kwa mikufu ya chuma. Qulna wailak ma ant, tukasema wewe nani wewe? Yule akajibu akasema qad qadartum ala khabari fa akhbiruni ma antum, ni mshaniona vile mulivyo, habari zangu mwaitwa kwamba nawatafuta, lakini mwanzo nyinyi niambieni nani? Qalu nahnu unasu min al-arab, sisi ni watu kutoka kabila ya Waarabu. Rakibna fi safinatin bahariya, tumepanda safina katika bahari. Fasadafna albahru hina ightalam, na tukakutana na wakati bahari imechafuka. Falaiba bina almawju shahran, mwezi mzima mawimbi imetupeleka huku na kule. Thumma arfa'na ila jaziratika hadhi, mwisho tukajipata tumekuja katika kisiwa chako hichi. Fajalasna fi aqrubiha, tukakaa katika ufuoni. Fadakhalna aljazira, tukaingia katika kisiwa. Falaqina dabatan ahlabu kathiru sha'ri, tukakutana na mnyama huu kiumbe aliyefunikwa na nyele. La yadri au la yudra ma qubuluhu min duburi, hatujui mdomo uko wapi wala sehemu ya kutoa kinyesi ni wapi. Min kathrati sha'ri, namna alivyofunikwa na hizo nyele. Tukamwambia wailak ma ant, tukamwambia wewe nani? Akatuambia ana aljassasa. Tukamuuliza wama aljassasa, tueleze jassasa maanisha nini? Akasema wewe acheni maneno yangu, njooni, kuna mtu yuwatafuta, ana hamu juu yenu, ndo sasa umetupata hapa. Kwa hivyo tumekueleza sisi ni nani na ikawaje mpaka tukafika hapa kwako. Katika hali kama hivyo, akaanza kuuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza akauliza, akhbiruni an nakhlin baisan, kuna miti ya mitende iko sehemu fulani. Akataka kujua, nieleze juu ya mitende hiyo. Wakauliza Tamimi Dari asema, tukamuuliza an ayi sha'nuha tastakhbir, wataka kujua nini juu ya miti haya ya mitende? Qala as'alukum an nakhliha hal yuthmir, nataka kuuliza, je, miti ya mitende bado yanatoa matunda mitende? Qulna lahu na'am, yatoa tena, yatoa kwa wingi. Basi yule akajibu akasema, ama innahu yushaku an la tuthmir. Qala akhbiruni an buhairatin tabariya, nieleze juu ya buhaira. Buhaira ni lake, ni ziwa yajulikana Tabaria, iko sehemu ya Falastini. Sasa Waisraeli wameichukua kana kwamba wameikausha. Wakauliza an ayi sha'niha tastakhbir, Wataka kujua nini juu ya hiyo kisiwa? Qala hal fiha ma, hiyo imekauka ama bado ina maji? Qalu hiya kathiratul ma, maji yake iko nyingi. Qala ama inna maaha yushaku an yadhhab, itafika wakati maji yake itaisha na itakauka. Na naam, leo ukienda ukiangalia ziwa hiyo Tabaria imekauka, imebakia kidogo. Qala hal, baada hapo akauliza akhbirni an aini Zughar, aini spring Zughar. Qalu an ayi sha'niha tastakhbir, wataka kujua nini juu ya hiyo chemichemi? Qala, nataka kujua bado yatoa maji na watu wanaitumia, wa hal yuzra ahluha bima'il ain, na watu wanatumia maji hiyo katika kulima. Wakasema naam, maji yake ni nyingi na watu wanatumia maji yake kupanda mimea. Akauliza akhbiruni an nabii al-ummiyin ma faal, nieleze juu ya mtume ambaye hajui kusoma ashatokezea. Qala, akasema qad kharaja min Makkata wa nazala Yathrib, ashaibuka na ashatokezea na ametoka katika mji wa Makka na hivi sasa amefukuzwa, yuko Madina, ameenda kushukia huko. Akauliza aqatalahu al-arab, Warabu wamempiga vita Badr, Uhud, Khandaq, Warabu wamempiga vita. Qulna na'am, kaifa sanaa bihim, je imekuwaje? Qala fa akhbarnahu annahu qad dhahara ala man yalihi min al-arabi wa ata'uhu, tukamweleza kwamba Waarabu waliotokezea na waliompiga vita aliwashinda nguvu na sasa wamemfuata. Akasema qad kana dhalik, imekuwa hivyo kweli, amewashinda nguvu na wamemfuata. Akaambia naam. Qala ama inna dhaka khairun lahum an yuti'uhu, ni bora kwao wamsikize na wamtii hao Waarabu. Na naam, na ikawa hivyo. Akauliza wa ana mukhbirukum anni, na mimi nitawaeleza mimi nani. Inni ana almasih, mimi ndo Masih ad-Dajjal. Yeye hakujiita ad-Dajjal, amejiita al-Masih. Wa inni ushaku an yu'dhana li fi al-khuruj, na imefika muda mchache, hizo ishara niliwauliza, imefika muda mchache nitaachiliwa nitoke.
Naam.
Fa akhruju fa asiru fil ard, na nitatoka na nitapita katika ardhi. Kisha akasema hakuna mji nitakatazwa kuingia, nitapitia kila mahali ghaira Makkata wa Taiba, isipokuwa Makka na Taiba. Fahuma muharramatani ala kiltahuma, kwa hivyo hai miji miwili ni haramu kwangu, kila nikijaribu kuingia malaika wananizuia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akachukua fimbo yake ya mimbar akawa akipiga kwa chini akisema hadhihi Taiba, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba, hii ndo Taiba ameshindwa kuingia, hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, kwa sababu amesema miji miwili mimi siwezi kuingia, Makka na Taiba. Na nafikiri mshasikia watoto wakiimba ya Taiba, ya Taiba. Taiba ni Madina.
Naam. Naam.
Ar-Rasul akasema hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, atashindwa kuingia Masihi Dajjal. Na naam, sahabi huyu aliwahi kumwona Masihi Dajjal, baadaye wakarudi.
Naam.
Aliporudi akaja mpaka Madina, akaingia Uislamu yeye mwenyewe Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu arda. Huyu ndo sahabi ambaye aliwahi kumwona Masihi Dajjal. Lakini kuna mtu ambaye alikuja akaishi Madina, masahaba wakamshuku, huyu labda ndo Masihi Dajjal, ajulikana kwa jina Ibn Sayyad. Tutamwangazia katika kipindi kinachokuja inshallah.
Naam, shukrani za dhati kwa ufafanuzi huo wa kina na kuweza kutuelezea hali hii ambayo iliibuka katika kisiwa kama hicho, na pia ushatufahamisha kwamba matarajio ya kipindi kijacho. Kwa hiyo shukrani za dhati kwa manufaa ya elimu katika jambo hili lote. Nami nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutenga muda na kutusikiza katika kipindi hichi chetu cha leo. Kipindi ni Maisha ya Akhera. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Shukrani za dhati kwa wale wote walioweza kukiunganisha kipindi hichi wakiongozwa na kapteni wetu Muhammad Obura. Nami kabla sijadondoka, ningependa kuwapatia maneno ya kalamu yangu. Maisha anayotambua muumini ibada, nguo anayotambua maiti sanda. Mwenye kutambua dini hasubiri kiama. Wamefaulu waliojisogeza kwa Maulana. Maasalam.